Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea kufuatia kwa zile interview ambazo zilisambaa zikimuonyesha moja kati ya wasanii wa Injili anayefahamika kwa jina la GOODLUCK GOZBET, ambapo alizungumza baadhi ya vitu alihojiwa kuhusiana na issue ya Harmonize. Akiwa kama msanii wa Injili aliulizwa kuhusiana na issue ya Harmonize kutaka kuimba mziki huo wa Injili, ambapo yeye akasema, aliulizwa kwamba je, inaleta picha gani? Akasema kwamba inaleta picha nzuri. Akaulizwa zaidi maswali kuhusiana na issue hiyo, akawa anajibu swali jibu, akawa anatoa jibu hilo hilo la inaleta picha nzuri, inaleta picha nzuri na vitu vingine kama hivyo. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba Harmonize bwana amekuja amemjibu GOODLUCK GOZBET kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amezungumzia issue kwamba yeye Harmonize yeye kama yeye ni Muislamu na bado anajivunia kuwa Muislamu, lakini hatoimba wimbo muziki wa Injili, ila ataimba wimbo wa kumsifu Mungu kwa sababu ana hiyo haki. Lakini pia vile vile Harmonize akasema kwamba Omoyo Remix iko pale pale featuring Jane Miso ambaye ndiye owner wa hiyo ngoma ya Omoyo, atafanya hiyo kazi. Bado still Harmonize ana wazo lake la kutoa ngoma ya remix ya kwake yeye na Jane Miso, wimbo huo wa Omoyo, bado wazo hilo liko pale pale. Lakini ukiachana hilo ni kwamba pia akadondosha maneno fulani hivi, akupendezwa kabisa na kitendo ambacho GOODLUCK GOZBET amekifanya, hususan katika mwishoni mwa interview alikuwa anaimba wimbo kwamba vijana waache bangi, kitu ambacho amekichukulia kama vile ni kebei kwake yeye, ambapo yeye amesema kwamba kitu ambacho anakifanya hakikuwa sahihi. Iwapo kama Bwana Yesu angekuwepo angeulizwa swali kama hilo asingetoa majibu au vitu ambavyo yeye amevifanya. Na pia vile vile akasema kwamba hata Yesu mwenyewe hapo awali alikuja kwa ajili ya watu ambao ni watu ambao hawakuwa watu ambao wenye dhambi, hakuja kwa watu watakatifu pekee. So kitendo cha watu ambao kwa watu wa dini au walokole kujiona kwamba wao ni watakatifu na kuona kama vile kuanza kama kuwanyanyapaa au kuwabagua watu ambao wanaonekana kama vile wanaimba mziki wa kidunia, sio kitu kizuri kwa upande wake. Yeye Harmonize ameandika vitu kama hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa page kibao zimezungumzia hii issue, lakini ukiachana page kuzungumzia hii issue, pia vile vile ni kwamba kuna watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna mmoja kati ya page wameandika kwamba Harmonize kuachia Omoyo remix ya Jenny Miso, ambapo ameandika hapa caption kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ametangaza kuachia remix ya wimbo wa Injili wa mwimbaji Jenny Miso Omoyo uliotoka mnamo mwaka 2015. Harmonize amefunguka hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, maoni yako ni yepi? Ni sahihi? Watu bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa chini. Kuna mtu amesema kwamba okay, huyu ni mzee wa remix. Kuna mtu amesema kwamba kiukweli huyu jamaa anatafuta dhambi tu, ameshindwa kwenda kimataifa, sasa hivi ana rubaruba humu humu kwetu tu na kutoka na kutaka attention kuhusiana na nyimbo za kuabudu, kwa hiyo ataimba huku anavuta bangi. Ameeleza hivyo. Kuna mtu mwingine anaitwa Naima Juma anasema kwamba bwana asisahau na ile Simba wa Yuda anaunguruma nayo pia ifanyie remix. Kuna mtu anaitwa Charles Mituda amesema kwamba bwana huyu naye anazingua sana, msanii gani remix mingi kama okay, ngoja tuishie hapo. Kuna mtu mwingine anaitwa Bernard Morrison amesema bwana ila hii ni huu ni mzunde. Kuna mtu mwingine anasema bwana mbona ana force sana mzee, kwani tungo zimeisha kichwani ama? Anaitwa Bob Saluza TZ amesema kwamba ameandika hivyo. Salum Ali, sorry, huyu anaitwa Salum Ali 223 amesema bwana vipi kuhusu high school itachukua Grammy Award? Ameuliza hivyo. Kuna jamaa mwingine anasema bwana bila remix atoboi hakuna Mungu Omoyo. Alitaka pia 20% MB Dogg, Dully Sykes na kadhalika, japo haiondoi kuwa ni moja kati ya waandishi wazuri, ila anapenda sana kiki au kutembelea nyota za waimbaji wa zamani. Kuna mwingine anasema bwana kiukweli kila kiumbe kimsifu Bwana, kwa hivyo basi mwacheni Harmonize afanye yake. Wanakwenda kwa jina la Janet Sengerema 35. Kuna mtu mwingine anasema bwana mtoto wa imamu na mwalimu wa madrasa anataka kuimba Injili, ameuliza hivyo. Wanakwenda kwa jina la Bon na ameandika hivyo. Kingulu Junior amesema bwana ila ile ko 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 asiiweke katika hiyo remix tafadhali. Huyu hapa anaitwa I am Vicky Johnson amesema kwamba bwana sisi tulisema kwamba Tulisema mkabisha. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana God bless you brother, huyu anakwenda kwa jina la Mega DM. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Meta Genuine amesema kwamba kiukweli katika hiyo remix ya Harmonize tafadhali usikohoe. Wameandika hivyo. So hayo ni maoni, lakini pia kuhusiana na issue hiyo, hayo ni maoni kufuatia kwamba Harmonize kwamba ametangaza kwamba ile remix iko pale pale, hakuna kilichobadilika, japokuwa GOODLUCK GOZBET amemkebei. Sasa kwa upande wa issue ya kebei za GOODLUCK GOZBET sasa ni kwamba comment pia zipo kuhusiana na swala hilo, ambapo hapa nataka kusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimekuja kufuatia GOODLUCK GOZBET kumkebei Harmonize kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano kuna mtu hapa anasema bwana GOODLUCK GOZBET yupo sahihi sana, anakwenda kwa jina la Angel DMK. Amesema kuna mtu mwingine anaitwa I am Followman amesema kwamba bwana kazi iendelee. Kuna mtu anaitwa Coach Obed underscore amesema kiukweli dogo anamuhofia Konde kwenye gospel. Ataliteka soko, alafu akacheka akasema yeye amesema kwamba ni huyu GOODLUCK GOZBET anahofia kwamba Konde Boy bwana atateka soko la mziki wa Injili, kwa hiyo anahofia kibarua. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli yeye atoe ngoma tu. Janet Sengerema amerudi kusema hivyo. Kuna mtu mwingine bwana huyo ndo teacher Konde Boy, acha wafundishe. Kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Christopher Hope 94 anasema bwana wasanii wake wamepoa sana, wachangamke bwana. Oi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana ndio teacher. Kuna mtu mwingine anasema bwana sio vipande vipande, rudia interview. Kuna mtu mwingine amesema kwamba hapa anakwenda kwa jina la Mamtea amesema kwamba bwana huyo Goodluck mwenyewe alianza kuimba Bongo Flava, cha ajabu ni nini sasa? Nandy mwenyewe kaimba sana, mbona pambe tu. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwa kweli 10,000% niko pamoja na Konde, alafu hako ka Goodluck sijui kenyewe ndo nani sasa mpaka kana mpangia mtu nyimbo au aimbe nini? Yeye mbona anaimba Bongo Flava gospel lakini watu hawasemi wala nini? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana kiukweli wewe endelea tu Harmonize, endelea kufanya yako wala usiwasikilize hawa watu wameshaanza kufulia. Bwana, hayo ndo maoni ya wadau kuhusiana na hili sakata. Nilitaka nikuletee pia maoni au mitazamo ya watu tofauti tofauti kufuatia issue ambayo imetokea kwamba GOODLUCK GOZBET ni kama vile amemkashifu au amemkebei kwa njia moja au nyingine. Kuna sehemu pale katika interview alikuwa anaimba kwamba vijana waache bangi baada ya kuulizwa issue ya Harmonize kwamba anataka kufanya mziki wa gospel kwa kufanya remix ya wimbo wa Omoyo ambao ni wimbo wa Injili gospel au kwaya Omoyo, ambapo ni wimbo wa Jane Miso. Harmonize anataka kufanya remix, so GOODLUCK GOZBET akafanya hivyo nilivyokuelezea hapo awali. So ukiwa kama mdau, haya ni maoni ya watu, na wewe pia je, una maoni gani kuhusiana na hii situation? Unaweza ukatuwekea maoni yako pia katika comment section hapo chini, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.